Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kwa zote mwanatendo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Paula, Zerili Paula Kajala pamoja na Marioo. Baada ya Marioo kuwa ameposti hiyo video mwanadada Paula na akimsifia kwamba katika maisha yake bana hajawahi kukutana na mwanamke ambaye ni mzuri, lakini watu wakamwambia kwamba Marioo, hivi wewe unataka kutuambia Mimi Mars ambaye inasemekana ulikuwa una date naye na Paula nani ni mzuri? Wakamwambia kwamba Mimi Mars licha kuwa ni mkubwa kwa Paula, lakini ana kasura ka kitoto, ni mwanamke ambaye anavutia, mwanamke ambaye ni mzuri kweli kweli, huwezi kulinganisha na Paula hata siku moja. Paula ana uzuri wake, lakini hawezi kumfikia Mimi Mars. Paula bana, baada ya kuona Marioo anamsifia kiasi kile, Marioo anamuona kama vile ni kila kitu, ni Paula yani ndo kila kitu kwa Marioo. Basi amekuja pia naye akaja akacomment hapa, na huenda tutarajie ndoa hivi karibuni, kwa sababu alichokifanya hapa Paula ni kuonyesha kwamba anaitamani ndoa, anatamani kufunga ndoa, na ndo kitu cha msingi sana. Kama kweli unataka zile skendo zote ambazo zinaongelewa kuhusiana na Paula, Paula mara yuko na tabia hii, Paula ana tabia za kipuuzi, ni mwanamke ambaye anaanza kudanga, mwanamke ambaye ana tabia za kijinga, basi inabidi afunge ndoa ili kuweza kukata midomo midomo za watu ambao wanakuwa wanamzungumzia kwa mabaya. Tuangalie kwanza video ambayo Marioo kaweza kuiposti, alafu tuone pia Paula alisema nini baada ya hiyo video kuwa imepostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Kama kuangalia, Marioo akaja sema kwamba sawa, kuna wanawake wengi wazuri, ila nyie huyu mtoto hapana. Hapa Mungu kajua namna ya kuifanya kazi yake. Akanyosha mikono, akafumba macho, akalia, akaweka emoji ya love, moto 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 love, moto, alafu pale akamtagi Azarili Paula Kajala. Paula Kajala akaja akacomment hapa kumwambia kwamba wewe ndo love of my life, nakupenda sana. Akaweka emoji, akaweka emoji ya pete kwamba kilichobaki sasa ni ndoa tu na kuna kingine. Wenye kusema waseme sana, lakini mimi nimekuchagua wewe ndo mwanaume wangu na wewe ndo tutafunga ndoa wote. Yani wewe ndo utanifanya niheshimike na kuitwa mke wako, nakupenda sana, nakupenda mno. Wewe kwamba anajiita Being Abigail Chami akisema kwamba Paula mine forever, nakupenda sana. Wewe akaja mwambia kwamba Paula Kajala love you, nakupenda sana, love of my life. Wasi kwamba kwani si hamdate nyie au nyie mnazagamuana? Wasi kwamba Paula, na shauri ya Marioo heri atukanwe ila asikuache. Wahuni tunakutaka sana huku mtaani. Yaani mimi nakutamani, mimi ndo mtu wa kwanza pekee ambaye natamani kuwa na wewe. Kwa hiyo Marioo asije akasubutu kukuacha, akikuacha tu mimi natia maguu yangu hapo kwako mara moja. Wasema you guys you look so good, you look so hot. Wasema basi hapo bichwa kubwa limejaa, sema ziwa lako ni baya kweli kweli. Wasema kwamba asifiwa wewe basi. Wasema kwamba lakini mwanamke mbona ni mdogo lakini titi lako limelala. Bado ni mdogo kiumri lakini maziwa yako yamelaliana, yamedondoka. Wasema wewe naye utachezewa pua. Wasema Paula wangu mimi nakupenda. Paula usipende kupeleka kifua mbele. Unaona unavyoharibikia, unaonekana ziwa limelala, alafu hauna hata haya kuposti na kuweka kifua chako namna hiyo. Wasema tuko live mpaka Disemba. Wasema kwamba Paula mpe mambo blow, mpe mambo blow wetu. Huyu hajawahi kutuangusha hata siku moja. Paula nakupenda sana mimi. Ngoja tuendelee kutumia kutoka hapo uende kwa Harmorapa, maana wewe ni jamvi la wageni, unatumika na kila mwanaume, kila mwanaume anakutumia anavyotaka. Unateseka ukiwa wapi? Huyu hapo ni Soudy Brown anaambiwa anateseka akitokea wapi. Wasikwamba unateseka ukiwa wapi we kenge, mwacheni mtoto wa watu enjoy maisha. Kama nyie anawashinda msifikiri kila mmoja anamshinda. Wasema Paula baby Pau love you my queen. Mbona mapema hivyo jamani, lakini dada Pau, ila nakupenda we mwanamke. Ni basi tu ujui ninavyokupenda. Natamani muweze kufika mbali na Marioo wako, msije kuachana. Kama watu wa maana kumbe ni wahovyo. Wasema nawapenda mpaka mwisho. Akamata Lochofa. Wasema Soudy Brown kwa raha zake jamani, mwacheni Paula aweze kuenjoy mpaka kifo kitakapowatenganisha. Nawapenda sana mwishi, kifo kiwatenganishe. Nawapenda sana mimi mno.
Wasema nakupenda bi mzuri, unamzidi yule chakubimbi wa Kongo. Wasema love of my life, niko pale nimekaa, hamtodumu popote. Wasema kwamba anawapenda sana, Mungu awasimamie katika maisha yenu ya hata mfikie hatua mfunge ndoa. Wasema umetwiga, umetwiga. Wasema kwamba ziwa limeshaanguka, wanachezea wahuni na kuzaa bado. Ukizaa je itakuwaje? Paula, Paula nakuita mara tatu. Ukizaa je itakuwaje? Lakini Marioo ndo hivyo, ashampenda huyu mwanamke. Hata mseme vipi anampenda kwelikweli, hata mtukane, hata mchambe muue, lakini yeye anakwambia ameshampenda sana. Hata mnichambe mniue, ashasamee. Mzazi ni mzazi. Ukweli ndo huo, mambo ni mengi, mambo ni fire. Mambo ni mengi, mambo ni fire. Basi kwamba nakupenda sana wewe mwanamke, wenye wivu waendelee kubwabwaja tu, lakini ukweli hawezi kukushusha. Wewe ni bora kuliko chochote, wewe ni bora kuliko chochote. Basi kwamba queen wangu mimi peke yangu, na wenye wivu kwani mko wapi? Mje mjiue sasa. Ambao mlisema kwamba Paula hafiki mbali na Marioo, sasa unazidi kutoboa, wanatembea kila kukicha, wanapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na wenye wivu lazima muweseke, lazima mtaumia kweli kweli. Bwana, hao ni watu tofauti tofauti wakiendelea kutoa maoni yao hapa kwa Paula, baada ya Paula kuwa amemsifia mume wake na kumuita love of my life, kwamba wewe ndo kipenzi cha maisha yangu. Wewe ndo kipenzi cha maisha yangu. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni fire, mambo ni mengi, mambo ni fire. Kweli mwanamke wewe ni mzuri sana. Wasema Marioo, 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 tunaomba usimwache huyu mtoto, hata kama itatokea changamoto yoyote, hata kama itatokea changamoto yoyote huyu mwanamke ukamwacha, basi naomba unipasie mimi mara moja, maana nakupenda kweli kweli, maana nakupenda sana. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini sisi tunayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa mandation kwa subscribe, baada tukema kengele unagusa mara moja, maana yake pamoja kisha kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi daily tunakuwa tunapita nazo kwa wakati. Kwa baadaye endapo ja akibless Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info zaidi. Ciao.